Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya siku ya leo Alhamisi tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka wa 2019, na kwanza ni muktasari wa habari. Kiove, manusura wa mauaji ya kimbari wanaomba nyumba zao zikarabatiwe kwa sababu ziko karibu kuwaangukia. Kasisi wa Kikatoliki alihujumiwa na wanajeshi wa serikali ya Rwanda. Rusizi, viongozi wanaomba raia kuchunga usalama ili kuzuia waasi kujipenyeza katika eneo lao. Vilevile Rusizi, wananchi walalamikia kuwa ni vigumu kufika kwenye hospitali ya Mibirizi wakitumwa huko na zahanati ya Rusizi. Nje ya nchi, Rais Abdelaziz Bouteflika alijiuzuru. Naye Juan Guaido ameondolewa kinga nchini Venezuela. Watoto wa Khashoggi nao kulipwa pesa. Habari kamili. Walionusurika katika tarafa ya Cyuve wanalalamikia nyumba zao zilizochakaa. Nyumba hizo zilizojengwa mwaka 1999 zimezeeka, zinavuja vibaya sana, hata zingine zinaweza kuangukia. Kutokana na habari zilizotangazwa na Radio Rwanda, wakazi wa vijiji vya Mwidagaduro na Bwiza wanalalamikia makazi yao ambayo hayafai kuwa makazi ya binadamu, kwani mabati yaliyowezekea nyumba hiyo yametoboka kiasi cha kupitisha maji mvua ikinyesha. Raia hao pia wanahofia maisha yao kwa kuwa kazi za urekebishaji wa nyumba hizo ambao unafanywa na viongozi wao unaenda polepole sana. Kasisi wa Kikatolika alihujumiwa na wanajeshi. Katika mahojiano na mtangazaji Tarisisi Semana, Kanali Baltazar Ndengeyinka aliyekuwa ofisa mkuu katika jeshi la Rwanda alithibitisha wazi kwamba Kasisi Andrea Sibomana alihujumiwa na kutishiwa maisha na wanajeshi, hasa wale wa kitengo cha upelelezi akijulikanacho kama DMI, wakimusingizia kuwa mshirika wa wanamgambo wa Interahamwe, hadi wakati ambapo padre huyo alihofia maisha yake na kuripoti kwa maafisa na viongozi mbalimbali. Kasisi Andrea Sibomana alikuwa askofu wa dayosezi ya Kabgayi baada ya kifo cha Askofu Tadeo kilichotokea tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1994 huko Gakurazo, pamoja na maskofu wengine na wengine viongozi mbalimbali wa kikanisa. Viongozi mbalimbali katika eneo la Rusizi wanaomba wananchi kuchunga usalama ili kuzuia wauasi kujipenyeza katika eneo lao. Katika eneo hilo la magharibi mwa Rwanda, karibu na msitu wa Nyungwe kwenye mpaka na nchi ya Burundi, viongozi wa kiraia na kijeshi wanaendelea kufanyisha mikutano wananchi wakiwahamasisha kulinda usalama wao. Themistocle Mutijima wa Sauti ya Amerika alitufahamisha kwamba Siku ya Jumanne ya wiki hii kwenye kata ya Butare, watu wasiojulikana walivamia mashamba wakachukua mazao na mifugo kadhaa na kuingia msituni. Wakati huo huo, Jenerali Murokore aliwaambia raia kwamba wanafaa kutia bidii kwa kulinda usalama wao na wa mali zao na kuwaita wanajeshi wakizidiwa. Wito huo ulitolewa baada ya ule uliotolewa na waziri wa mambo ya ndani baada ya wawasi kuonekana eneo la Nyamasheke na kuingia katika msitu wa Nyungwe ambapo walipigania na wanajeshi wa serikali. Tukisalia pale Rusizi, wananchi wanalalamikia kuwa ni vigumu kufikia hospitali ya Mibirizi, kama alivyotuarifu Didier Ndichunguye, mtangazaji wa Radio Rwanda, ni kwamba wagonjwa walimuomba Gavana Munyentwari kuwasaidia kupata gari la wagonjwa au wajengewe hospitali karibu nao. Gavana huo aliwaahidi gari la wagonjwa na kuwa watawarahisishia kupata huduma za msingi na za dharura katika eneo lao. Nje ya nchi ya Rwanda ni kwamba Algeria, Rais Abdelaziz Bouteflika ang'atuka. Shirika la utangazaji la Algeria jana lilitangaza kuwa Rais Bouteflika alijiuzuru kufuatia wito wa wanajeshi waliomtenga na msukumo mkali wa raia ambao wamekuwa wakiandamana yapata wiki mbili sasa. Na nchini Venezuela, Juan Guaido ameondolewa kinga. Bunge la taifa hilo limemuondolea kinga spika wao baada ya kujitangaza kuwa yeye ndiye rais wa muda wa nchi hiyo. Hayo yamejiri baada ya nchi za kigeni kama vile Marekani, Uingereza na nchi nyingine za Ulaya kumtambua Juan Guaido kuwa rais wa muda atakayeandaa uchaguzi ujao. Jambo lililosalia ni kusubiri ikiwa serikali ya Nicolas Maduro inayomshutumu Guaido kuwa muasi itamtia mbaroni. Mtoto wa mtangazaji Jamali Khashoggi aliyeuliwa kinyama katika ubalozi wa Saudi Arabia na mpaka sasa hajazikwa, kwani baadhi ya sehemu za mwili wake hazijapatikana, wamelipwa nyumba za kifahari pamoja na malipo ya kila mwezi kwa kila mtoto. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndiyo taarifa tuliyokuandalia siku ya leo. Msomaji alikuwa Fabian Mwita. Alamsiki.